Tunaambiwa kwamba vijana wale walioingia kudai haki walilipwa fedha kwanza ndio wakaingia barabarani, na wengi wao waliingia barabarani kuendana na hizo fedha walizopewa. Je, fedha zilitoka wapi? Zilitoka wapi? Kwa hiyo haya tukaangalie NGO za ndani na nje wamechangia nini kwenye mambo haya.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much guys. Mimi kila saa nikikaaga hapa huwa naambiaga kuna vitu vya ajabu ukiviona kwenye macho yako au ukisikia tu unachanganyikiwa. Ni kama maneno ya Mama Samia sometime akiwa anaongea inakuwa kama sijui hajisikii au hana habari alichokisema. Kwa sababu gani? Kuna kitu kimoja mimi mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa. Anasema vijana wametoka nje kwenda kufanya maandamano wakiwa wanasema wanatafuta haki. Wanatafuta haki gani? Yaani anakuwa anawauliza wale wabunge waliokaa pale, wanatafuta haki gani?
Vijana waliingizwa barabarani kudai haki. Tunataka kujua haki gani ambayo vijana hawa wameikosa, na kwa umoja wao waliingia barabarani kuidai haki hiyo. Purpose ya wale vijana kuingia ni haki gani, ili tuweze kuifanyia kazi na wapate haki yao. Lakini jengine, tunapofanya hii kazi, hebu twende tukaangalie matamshi ya vyama vya upinzani, wale waliokuwa wakisema lazima kiwake, hapakaliki, lazima aondoke, lazima kiwe hiki, uchaguzi hautafanyika. Kitu gani hasa kilichowaletea kufanya vile? Lakini katika kufanya hivyo tuangalie uhusiano wa hicho chama na tume yetu ya uchaguzi. Uhusiano wao ulikuwaje katika kipindi hicho mpaka ikawapelekea waseme maneno yale. Lakini jingine tuangalie role bali ya vyama vya siasa vilivyoingia kwenye huo mgogoro, NGO zetu za ndani na za nje. Tunaambiwa kwamba vijana wale walioingia kudai haki walilipwa fedha kwanza ndio wakaingia barabarani, na wengi wao waliingia barabarani kuendana na hizo fedha walizopewa. Je, fedha zilitoka wapi? Zilitoka wapi? Kwa hiyo haya tukaangalie NGO za ndani na nje wamechangia nini kwenye mambo haya. Lakini niseme hata kama kulikuwa na changamoto baina ya tume na vyama vya siasa, msajili na vyama vya siasa, serikali na vyama vya siasa, je, hakukuwa na njia nyingine nzuri zaidi? Njia ilikuwa ni ile moja peke yake ya kuingia, kuchoma nchi, kuchafua nchi, kusababisha vifo kwa wananchi. Hakukuwa na njia nyingine ya kurekebisha hizo.
Achana na hiyo, akaruka akaenda kwenye mada nyingine tena, akasema bwana, twende kwenye wapinzani. Kwa wapinzani akasema bwana, kuna watu nao wamewapa hela wale vijana waandamane. Sasa hizo hela zinatoka wapi? Mimi nataka nirudishe hilo swali kwake, hizo hela zinatoka wapi? Na kuna kijana ambaye anatafuta haki, alivyosema mara ya kwanza yeye mwenyewe anatafuta haki. Mtu anayetafuta haki yake atataka hela? Hataki hela, kwa sababu hii ni haki yako. Kama kitu unatafuta haki yako, haina haja ya hela. Mimi sasa hivi niko hapa, hapa ni kwangu. Sasa nikisema hapa natafuta hela, sasa ina maana hapa sio kwangu. Lakini kama ni kwangu, sitafuti hela. Hapa ni kwangu, nipo kwa usalama. Ina maana vijana walivyotoka nje kuja kufanya maandamano hawajalipwa, bali wanatafuta haki yao. Kwa vile alivyoweka walivyosema wanatafuta haki yao. Tena akaja kuruka mara ya pili, akaja kusema bwana wamepewa hela ili waandamane. Nani sasa anaweza akalipa milioni 70 au milioni 61 au milioni 31 wa Tanzania? Atakayewapa hizo hela wote kwenye simu zao au kwenye benki zao ni nani? Anazitoa wapi hizo hela?
Kama serikali yenyewe inashindwa kufanya hivyo, watu binafsi au chama fulani wana uwezo wa kufanya hivyo? Hilo ndo swali tunataka tujiulize. Au ni propaganda za mama anazidi kutengeneza hoja ili vijana na wananchi wa Tanzania wageukie upande wa pili, wasahau ya hayo walioyapanga ya D9, yani Disemba 9. Au ana maana gani? Kwa sababu huyu mama sasa hivi ametoka kwenye ile hoja, sasa hivi anaenda kuweka kama kuna team ina refund money kwa hao watu ili wafanye maandamano. Kuna watu anatoa hela ili watu wafanye maandamano, watu wafanye vurugu, anavyoiweka yeye. Lakini kikawaida kwa mtu anayetafuta haki, mama hataki hela. Mimi ndo nitasema hivyo. Leo wewe kama unatafuta haki hautaki hata shilingi 10 kwa mtu, kwa sababu unapigania, unatafuta haki yako, na haki yako huwezi ipata bila kufungua mdomo wako, bila kutumia uwezo wako, bila kutumia mbinu zozote za kupata haki yako. Na wananchi kupata haki yao kwa serikali ni maandamano. Na maandamano, katiba ya nchi yoyote inaruhusu watu wafanye maandamano ya amani. Licha maandamano kati yake yanakuja kubadilika kwa sababu kunakuwa na mifumo mingi na inazuka mle ndani. Kuna uwizi, kuna kupora, kuna kufanya vipi, kuna polisi wanavamia, kuna polisi wanapiga, wanafanya yale yote yanatokeaga kwenye maandamano yoyote. Lakini yanakuaga maandamano yana haki kwa nchi yoyote watu wafanye maandamano. Hakuna kitu kinazuia na hakuna katiba yoyote inakuja kuzuia maandamano dunia nzima. Licha tu serikali inaweza ikatumia mabavu au wananchi wakatumia mabavu ya kuvunja na kuharibu, lakini kikawaida maandamano ndivyo unavyoruhusiwa mwananchi kutoa dukuduku lako la moyoni kutokana kwako na kwa serikali, ili kwa yale mabango na zile kelele na zile kwenye ofisi unazoenda unasikilizwa. Ndivyo wanavyotumia njia za maandamano na kuvusha ujumbe wao ufike kwa serikali. Sasa Mama Samia huko anapoelekea, yeye ndo anataka ajichanganye. Inawezekana yupo kwenye mstari sahihi sasa hivi, watu wanampenda, lakini kadiria anavyotaka kukoroga maneno huku na huku, yani watu wakapoteza mwelekeo. Sasa hivi kuna maneno yameanza, mnajua katika social media ya dini, lakini sitaki kuyaongelea sasa hivi hayo, nitaongelea kwenye video ijao. Lakini kuna vurugu sasa hivi inajitengeneza ndani ya Tanzania na inatokana na serikali ndio chimbuko analisukuma ili wananchi wageukie kule afunike huko. Lakini hilo ndio kitu kibaya sana sana sana, miaka nenda miaka rudi, tutakuwa tunaisimulia kama hatujakuwa makini. Ni kitu ambacho kitakuja kwa Watanzania kila saa wataongea. So guys, tutumie akili zetu, tuwe makini na chochote tunachokifanya, tuwe makini na mtu yoyote anavyotushauri. Ile Tanzania ni ya kwetu, si ya mtu mwingine, ni ya Watanzania. Tanzania ni ya Watanzania wa ngazi ya chini mpaka ya ngazi ya juu. Ukiwa uko chini, ukiwa uko juu, Tanzania bado ni ya kwako, inakudai haki na wewe unaidai haki. Lakini tusije tukaharibu kwa mambo ambayo kesho tutakuja kujutia. So kwa mfano haya maneno mama anavyosema, mimi hata mmoja sijalikubali. Sijui kuna watu wamewalipa, sijui anafanya hivyo kwa sababu fulani. Haya yote mimi sijui. Mimi najua maandamano yanafanywa kwa kila mtu anatafuta haki yake. Nyinyi mmeshindwa kufanya wanavyotaka wananchi, wananchi wameamua watumie uwezo wao wanavyojua wao ili wapate haki yao. Nadhani tumeelewana guys. So kama umejitayarisha kwenda maandamano tarehe 9 Disemba, chukua bango lako, andika unachoandika, hakuna vurugu, hakuna nini, jitokeze nje na bango lako, utakachochora, utakachofanya, tokeza nje. Nashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video. Bye.